Mzee wa Mikito Nunu.
Unajua ukifanya kazi ya kijamii, ukifanya kazi kwa ajili ya watu ambao wanakupenda au wanategemea kupata kitu chako, lazima wakupe majina mazuri. Hebu imagine kwenye social media Instagram watu wananiita kwa wewe, mimi ndio DC wa Insta. Anakuambia wewe ni DC wa Insta kwa sababu unachoongea kinatugusa jamii moja kwa moja. Lakini mbali na hapo, sasa hivi watu wengine wametoka. Sasa hivi DM yangu nikufungulia imejaa hapa. Watu wananishinikiza nigombee ubunge. Wanakuambia ukikataa kugombea ubunge, sisi watu wa Insta tutaanzisha cheo chetu, tutakupa na tutakulipa. Mapenzi gani hayo? Hebu angalia, mapenzi ya hali ya juu. Nahemewa, kuna muda nashindwa kuongea. Hii ndio Tanzania tulikuwa tunaipenda, Tanzania yenye kuonyesha uzalendo. JPM amepiga kelele kwa tunataka wazalendo. Wazalendo wamepatikana. Angalia leo tunavyothaminiwa. Tunapewa vyeo vikubwa kwenye mitandao ya kijamii. Kuna watu wanatamani sasa hivi wangeitwa ma DC, wakuu wa mikoa. Tulikuwa tunaona zamani kina Madi wanaitwa rais wa Manzese. Lakini angalia sasa, mimi nimepita kwenye Manzese, Tanzania nzima anaitwa DC wa Insta. Usifikiri ni jambo dogo, ni mapenzi ya watu. Watu nawasaidia sana katika masuala yao ya mapenzi, masuala yao ya mahusiano, masuala yao ya ndoa, masuala yao ya kijamii ya kuishi kawaida, nawasaidia. Ile imewapa chachu. Mtu anashindwa, anakwambia nitampa nini Mwijaku? Huyu anafaa kuwa DC. Anafaa kuwa DC. Kama ndugu yangu hapa, huyu ni mbunge mtarajiwa Pierre, mbunge mtarajiwa
Mwijaku! Mbunge wangu mtarajiwa na atabaki kuwa juu sana.
kabisa. Huyu sasa Pierre, mtu kama Pierre ametengeneza brand yake, amesimama kwenye njia yake. Sasa hivi anafanya maisha. Kuna watu wa makampuni makubwa corporate wanamhitaji. Wanakuja hapa, wanakaa naye, wanazungumza naye na wanafurahi. Kesho huyu baada ya Sabasaba ataitwa, anaenda kufanya dili kubwa. Kwa sababu gani? Amefanya vitu kwa jamii. Jamii ikifurahi, we Mungu anakufungulia. Wote wajiulize kwa nini Pierre anafunguliwa kila siku? Ni kwa sababu jamii inafurahi. Na hilo ndo njia pekee ya kufanikiwa katika maisha. Vitu kama hivi, mtu ukifanya kitu kwa ajili ya jamii, jamii itakupenda. Jamii kupenda, Mungu anakufungulia. Mungu akufungulia, vitu vinaenda. Watoto wanaona kama hivi, wadada wanampenda Pierre. Mungu atakosa kumfungulia Pierre? Hatamfungulia kwa sababu anafanya kitu kizuri. Unaona? Watoto wamemzuia njia asitoke. Tunaomba Pierre apite.
Mtu ambaye unajua kuandika vizuri, kitu gani kilikufanya uandike hivyo?
Kwa sababu nasoma sana vitabu. Na najua mimi gap ninawapiga, Watanzania wengi hawapendi kusoma vitabu. Kwa hiyo mimi nawapiga gap hapo. Wengi hawapendi kusoma vitabu.
Uko busy, unasoma saa ngapi vitabu?
Kwa taarifa katika watu ambao wanasoma vitabu, ukiingia kwenye gari yangu naweza kukupa ufunguo. Kaangalia vitabu ninavyosoma. Ukiingia kwenye akaunti yangu ya Insta juu hapo utaona kuna kitabu hichi. Nimekimaliza hiki.
Kinaitwa nini hicho?
Tough time never lasts but tough people do. Kwa hiyo vingi nasoma vitabu kuongeza upeo wangu. Sio hichi, tunasoma vitabu vingi mimi. Kwa sababu najua ukisoma kitabu ndio upeo wangu unafunguka. Na ndio maana nawapiga gap Watanzania hawajui kuandika wengi. Na ndio maana mimi nikipost kitu naandika caption, nasoma Biblia, nasoma msahafu, nasoma kila aina ya kitabu kinakuja mbele yangu. Na Watanzania ni wavivu kusoma. Na hapo ndio gap, hiyo ndio fursa yangu ilipo. Na ninawapiga gap kweli kweli.
Tofauti yako na mastaa wengine ni nini?
Akili hapa.
Una akili sana? Ah, babu.
Sana. Tembea kwenye mabanda yote ya Sabasaba, kila mtu kaeka bidhaa ya shilingi 10,000, 15,000. Mimi sijaweka bidhaa, nimeweka matangazo. Matangazo yangu niliyofanya na corporate. Wanakuja hapa watu wa corporate kunitembelea. Wanaona kazi nilizofanya na taasisi kubwa kubwa kama NSSF, TPDC, TPB Benki, Maisha Supermarket, Maji Bora, Maji Pangani, yote hapa yapo. Alafu kuja kwenye meza yangu kuna kitabu. Nachukua database kwa wote waliokuja kwenye banda langu. Kwa hiyo hapa mimi nafunga dili kuliko ningeuza vitu vya Sabasaba nzima vya milioni, kwa sababu utauza fulana 10,000, kofia 10,000, kitenge 3,000. Sabasaba siku 10 utaondoka na shilingi ngapi? Lakini hapa mimi nafunga dili. Amekuja mtu hapa, nimefunga dili na Umoja ATM, kesho naanza nao kufanya production zaidi ya milioni 15, zaidi ya milioni 20. Sasa utataka nikae nipambane na fulana kuuza fulana. Kwa hiyo umeona upeo wangu, akili yangu ndio ninavyokuambia nina akili unazitambua hapa sasa hivi.
Kwa mwaka unatengeneza shilingi ngapi?
Kwa mwaka sasa siwezi kukwambia kodi nani teleo utanisumbua.
Ah, kwani walipi?
Sitaki, lakini sije nikavamiwa bure wa bongo na wajua nasikia. Wewe mwenyewe pengine naongea naye pengine jambazi ya kuniua. Ukitaka kujua tangazo la kwanza.
Nimeshaangalia.
Ngoja hilo la kwanza, subiri. Hilo tangazo la kwanza. Nataka uangalie afu ujue tangazo ngapi. Tangazo la pili hilo.
Hilo tangazo la pili, sawa? Ndio nataka nimuonyeshe, ngoja nimuonyeshe. Tangazo la tatu NSSF. Sawa? Tangazo la nne NSSF documentary. Kumbuka brand ya Mwijaku ndio inafanya hivyo vitu vyote. Hapa nakuonyesha vitu vya miaka mitatu kutoka nyuma kuja hadi leo, ambao brandi imetumika kutengeneza mafanikio ya makampuni makubwa kama NSSF. Hii nilifanya coverage ya kila kitu, ilikuwa Simiyu 88. Mwijaku huyo unamuona eh? Umeelewa? Hizi zote ni baadhi ya kazi na kuonyesha ambao zimefanywa chini ya brand ya Mwijaku. Hii ni tangazo la hoteli. Umenipata? Umeelewa? Sijui unaelewa. Hii ni UN. WFP hiyo. Umeelewa? Haya yote ni matangazo ambayo Mwijaku amefanya na ameyafanya. Sasa hapo unaweza ukajiuliza na close deal za shilingi ngapi? Hii tangazo la condom. Hilo ndo nimeliacha hapo.
Kwa tofauti ya akili, lakini pia shule inasaidia ama ni ujanja wa mjini?
Shule, kwenye shule hamna ujanja. Mimi niwaambie tu tena kupitia TV gani?
Sio Mikito.
Mzee wa Mikito, naomba niwaambie. Mimi sijui maumivu ya Division 2, Division 3 sijuagi. Nendeni NECTA pekaangalie mimi O level na division ngapi? Form 6 na division ngapi?
Zero.
0 na division 1 mimi sijuagi division 2 wala 3. 1 tupu. Yaani form 6 ndio nilifeli mpaka 1 ya 9. Nilifeli 1 ya 9 nimefeli. Na nyumbani nilinuniwa wiki nzima. Wiki nzima sijapewa chakula kwa sababu nilipata 1 ya 9. Na usije ukafikiri kozi nilizosoma mike kozi za game. Nimesoma HGE Economics mwisho ile. Na kuna bamu mule. Kwa hiyo shule ni muhimu sana. You supposed to be smart, lakini lazima uende shule usafishe ubongo wako.
Kikitokea kitu unazungumza. Kwa mfano itokea issue ya salamu na Harmonize, ukaandika waraka mrefu sana, waraka nadhani ulizungumza pia. Povu lote lilikuwa la nini lile?
Sio povu, nawakumbusha wajibu wao. Ukisema povu unakosea, nawakumbusha wajibu wao. Yaani kila mtu anatakiwa ajue wajibu wake. Wanasema kwa imani yangu kitabu cha dini, kila mtu ni mchunga na kila mchunga ataulizwa alichochunga. Mimi sitaki kuja kuulizwa Mwijaku ulikuwa maarufu, ulichunga kitu gani? Sitaki kuja kuulizwa. Lakini wanakwambia katika imani yangu ukumbusho utamfaa yule mwenye kuamini. Kwa hiyo nawakumbusha wajibu wangu. Na mimi vitabu vya dini naambia mimi ni mchunga na kila mchunga ataulizwa alichochunga. Mimi nimechunga pale. Kwa hiyo siku ya mwisho Mwenyezi Mungu hataniuliza hilo swali. Wewe Mwijaku ulipata nafasi, ulichunga kitu gani? Nilikuwa nawakumbusha watu wakikosea.
Watu wako wa karibu wale ulipata nafasi ya kuongea nao wala kukupigia simu?
Tatizo maisha yameshahama kwenye social media. Ndio maana hata unaona vitabu vya dini siku hizi social media. Ukifungua nani yangu mimi nasoma msahafu kupitia social media, kupitia online. Kwa hiyo vitu vyote vimeenda online sasa hivi. Kama vitu vimeenda online, wacha tu wafuate huko kwa jamii ilipo, ili watu wajue kwa wanatakiwa kurudi kwenye mstari. Hawezi wakati huu sasa hivi uanze kwa, ndio maana nataka kwenda kwenye maofisi sasa hivi. Hamna paperwork za mkononi. Digital. Sasa hivi unaingia kwenye email, unatuma kitu, unamtumia boss, boss anajibu, wewe inaenda. Hamna mtu anabeba faili sasa hivi. Ni digital. Sasa inakuwaje na mimi nikaanze kwenda kuwafuata kuambia jamani hivi, watakutana nayo huko, so wanashinda mtandaoni. Wanakutana nayo huko. Sasa wao wamechagua chini, wacha niwafuate kule. Mambo ya kusubiria nao ni zamani, hakuna kulelewa. Ukikosea na kukumbusha ngoma, na mimi kukumbusha sikununii.
Mzee wa Mikito Nunu.